Na ukweli ndio utakutunzia wanunuzi wa biashara yako. Ukweli ndio utakupandisha juu. Na nimesema ukweli kwa familia yako na kwa wateja wako. Nirudi kwa mtu mkweli. Mkweli huwa hadanganyi. Mtaji unapopanda anakuwa mkweli kwa mke wake na kwa mme wake, kwa sababu anajua hizi mali nikiziwekea uongo zitapotea. Mali hizi zikikaa kwenye ukweli zitadumu. Kuna watu wengi wameshindwa kuwa wakweli kwa wake zao na kwa waume zao. Ule uongo ndio unaowafilisi na ule uongo ndio unaosababisha vinyagisi na mapepo kuchezea biashara zenu. Haziwezi kwenda kwa sababu mmechanganya maombi na udanganyifu. Na ndio maana nasema ya kwamba utajiri wa Kikristo uko kwenye neno uaminifu. Utajiri wa kipagani uko kwenye neno uongo. Na ndio maana siku hizi watu wengi wamekimbilia kwenye uongo. Unajua wanasiasa wengi ni waongo sana. Ni waongo. Nitaleta hiki, nitaleta na hiki, nitaleta na hiki. Akishapewa hamumuoni. Alafu anataka nimuombe na uongo wake mimi. Nibariki uongo mimi. Mchungaji njoo tuombe. Mchungaji njoo tuombe hapa. Tunataka kufanya siasa. Siasa za uongo. Mimi siendi. Na kuna watu wengine wanataka tu tuwaombee ili walaaniwe. Kwa sababu maombi hatuendi kudiba. Hatuendi kufanya mchezo. Tunamuomba Mungu aliye hai. Unajua mimi nilikuwa naangalia tabungeni. Spika wa kwanza alianzisha maombi, anaomba anaomba, alafu wakianza kukaa hapo wanaongea hapo bungeni, wanalumbana utafikiri hawajaomba. Wengine wanatoka nana. Si tulianza kwa maombi. Sasa watu wengi kwa sababu pesa hawazioni za halali, wanatafuta ujanja ujanja. Kama wanasiasa matapeli. Sisemi wote ni waongo. Inawezekana wapo wa kweli lakini ni wachache. Wanatafuta pesa za kudalalia dalalia. Kwa hiyo kila fedha, kwa sababu wamekosa maono, kila fedha wanaiona inakuja kwa mlango wa kipepopepo. Watu walio katika hali ya udanganyifu huwa fedha zao wanazipata kirahisi kwa sababu za udanganyifu, na hizo pesa zimewafanya waitwe wapagani sana. Hata kama wanasali wanaitwa wapagani sana kwa sababu wamesimama kwenye mlango wa kutokuwa waaminifu. Kama ukitazama leo katika nchi yetu Tanzania, ajira hamna, biashara haziendi. Kitu gani kimetufanya tusimame? Ni kukosa maono na kukosa uaminifu. Kila mmoja anafikiri kumdalalia mwenzake, kunyang'anya cha mwenzake. Siku za leo unyang'anyi umefika mpaka kwenye maduka ya jumla. Muuzaji wa jumla anauza tena rejareja huyo huyo. Sisi wajumuaji tutaenda kuuza wapi? Tumekuja kwako, umetuletea mzigo kutoka Dar es Salaam, ujifunge kamba, usiuze rejareja ili na sisi tukauze. Huyo huyo anauza jumla na rejareja, na ndiye anayeshusha bei kuliko wote. Kwa sababu sisi tunapojumua kwa huyu muuzaji wa jumla na sisi tukatengeneze faida, tulipe na kodi serikalini. Sasa yeye analipa kodi serikalini upande wa jumla na analipa kodi serikalini upande wa rejareja. Sisi tunapata wapi hela?
Mimi ningekuwa serikalini, muuza jumla hakuna kuuza rejareja, la sivyo tufunge duka lake, kwa sababu anaumiza watu. Lakini hakuna anayeona hilo, wote wako kimya tu, mradi hela inaingia mfukoni. Huyu muuza rejareja huyu kita napate 500 500, ajalipe kodi serikalini, saa ngapi ataikuta wapi? Aliyevunja bei ni yule muuza jumla, kwa sababu akiuza rejareja anapata na 500 ya juu ambayo mimi ningeipata. Anachukua zote. Kwa hiyo watu wamefika mahali sasa, wamefika mahali kutaka kudalalia, kunyang'anya kwa wenzao, wakizani ndiyo mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa na wenye uchu wa kutaka fedha ya haraka. Wewe umefungua duka, kwa kuwa nguo zimejaa pale, unavunja bei, wala faida hujui itatokea kiasi gani. Alimradi vimetoka. Ujinga. Na Watanzania tuna akili mbovu, anayeuza bei ndogo tu tunayeenda, wala upimi gharama. Mama mchungaji, kuna siri moja uliniambia, nataka niiseme. Siku moja mama mchungaji akakuta wanauza nyama 6,000. Tanzania hushituki nyama, kwa nini inauzwa 6,000? Wamama wote kwa 6,000, 10,000, 9,000, kwa 6,000. Hamfanyi hivyo. Umejua alikoikuta hiyo nyama? Kumbe jinsi linaiba ng'ombe za watu. Wewe utafakari. Sasa mtu mmoja naye kaenda kununua huko huko kwa 6,000. Kawapikia watoto, walihalisha mpaka kesho. Kuja kugundua walinunua nyama ya bei ndogo, ndio maana wanahalisha. Yule ng'ombe alikufa magonjwa hatarishi, hawafikirii hilo. Unanunuaje kwa bei ndogo kitu ambacho ni cha kulisha watu, wakati wengine bei ni kubwa? Tunataka tu zibaki kwangu, zibaki kwangu. Na ndio maana waizi wameongezeka. Anaiba vitu akauze bei ndogo, yeye inakuwaje amevunja bei kiasi hicho? Kama hajaiba huyu ni nini? Wakati mwingine tungewashakia, tumkamate, tumpeleke kwenye vyombo vya dola. Huyu anauza bei ndogo kuliko wengine, anatuvunjia biashara wenzake, atufanye biashara. Hakuna anayelalamika, wote kimya. Maana yake umoja wa wafanyabiashara umevurugika, hauna mpango. Hakuna anayewalinda wafanyabiashara na biashara zao. Serikali inafikiri kuchukua kodi, lakini kuwalinda hawa watu hawawalindi, kwa sababu bei wanazopewa, usafiri kutoka Dar es Salaam ni gharama, kuja kuuza hapa ni gharama, lakini muuzaji halindwi na biashara yake. Kwa hiyo na ninyi Wakristo mnageuka kwenda huko huko kwa watu waliokosa ulinzi. Hapo nyuma zilikuja power mixer. Power mixer fake kutoka China. Asante, serikali ilikuja kugundua, ikazipiga marufuku power mixer zote zikarudi.